Habari gani mwanafamilia 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ya pamoja na mashabiki zake bwana hapa. Watu bwana wamemind sana bwana Harmonize kuhusiana na unene.
Ameshaongezeka sana, kajiachia sana. Wanamwambia kwamba asivyo Harmonize hana mwili ule, hana mwili wa mvuto tena wa kistaa kwa sababu amenenepa sana. Lakini pia sio kwamba Harmonize kunenepa ndo anaacha atashindwa kuimba, kwa sababu kuna wanene zaidi yake na wanaendeleza kazi ya muziki. Kuna Rick Ross, Rick Ross msanii mkubwa alinenepa mpaka akapitiliza, lakini akaona japokuwa inapoteza mvuto wa usanii, ila sio mbaya zaidi kusema kwamba wewe karibikia si ni nini, kila mtu ana mwili wake.
Peter Msechu.
Alafu Harmonize ni mtu ambaye anaridhika na kitu ambacho anacho hata kama ni kidogo. Kwa hiyo ndio maana mwili unajikubali na kuwa bonge zaidi na kuwa mnene.
Sasa jamaa kananepa bwana.
Ya umri upo, pesa ipo pia, mwili ya hela.
Na Mwijaku anasema bwana ukiwa hivi mtu hata akisema bwana huyo ndo boss wa Konde Gang.
Ya, wanakubali. Sawa sawa. Mwili wa pesa. Yuko vizuri.
Huu ni mwili wa pesa.
Yuko vizuri, mimi namkubali. Lakini apungue kidogo, asizidi sasa, yani asijiachie akasema kwamba mimi nimeridhika na kuwa na mwili wa hivi nini. Hapana, ajitahidi kuwa anafanya baadhi ya mazoezi kuweka mambo sawa.
Harmonize akaja akasema money alafu things. Brianna hapa akaja akasema baby.
Mali ya, ameshaamua kuwa Mtanzania kabisa mdada.
Mpenzi wake huyo.
Toka mwaka jana mpaka sasa hivi bado yupo, anakula maisha tu, hataki kwenda. Ameshafurahi siku akija kwenda nahisi ataenda atasimulia vitu vingi sana Tanzania, pako hivi nini, imekaa sana kwa napajua sana kule mimi. Tanzania mimi napajua. Nilikuwa naishi kwa Harmonize, kwa msanii mkubwa. Chezea mimi wewe. Yuko moto, yuko vizuri sana.
Anasema baby. Huyu hapa akaja akasema love you Brianna, kwa sababu kwamba yo baby. Kwa sababu kwamba my favorite couple. Kwa sababu kwamba mpeleke kaka gym bwana. Akate mashavu na tumbo.
Yamekuwa makubwa sana, yameongezeka. Najitahidi kufanya mazoezi.
Kwa sababu kwamba sasa wewe unateseka na nini mzee? Akitaka kwenda atakwenda, usiforce vitu.
Okay? Kila mtu na mwili wake. Muacheni, hata kama atanenepa atapitiliza, ni yeye, ni mwili wake. Wewe anakuhusu nini kunenepa kwake?
Huyu hapa sawa kwamba mkuu, sawa kwamba koho koho jeshi Konde Boy, nakubali sana.
Kikozi cha kwake Harmonize. Naona kwa namwambia Harmonize, em jaribishia ile style yako ya kikozi. Jeshi yao yao.
Sasa kwamba kumuita mwenzako mkuu ni dalili mojawapo ya umaskini.
Jamani, Watanzania mbona tundoga ndo kama slogan tu za watu kuitana hivyo.
Mkuu vipi?
Mkuu vipi? Upo? Kwa hiyo maana yake dalili za umaskini.
Sasa kwamba my brother kabisa. Huyu hapa anasema kwamba je, wewe ni msanii binafsi, bendi, kwaya au kikundi cha aina yoyote, au na lengo la kutengeneza cover nzuri za nyimbo yako, albamu au EP ndani ya mwezi ujao kwa ubora wa kiwango cha uhakika, basi usipitwe na hii ofa. Okay, kumbe ni ofa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, mwanangu Konde umenenepa sana ese, piga gym utaanza kuonekana kama Sister Faye.
Ajitahidi, lakini siaga huwa naziona sana hizi comments na naamini pia kuna watu ambao wanamwambia mshikaji umezidi sana, umenenepa sana, pungua. Kwa hiyo mwenyewe pia kama anaambiwa yeye ni maamuzi yake sasa kwamba nitafanya hivi au kama ameshaamua kubaki hivyo hivyo, nahisi ataamua yeye anaamua mwenyewe kwa mimi sitaki ni ushauri wowote, nataka nibaki hivi hivi.
Kwa sababu sidhani kama eti yeye mwenyewe ajioni kwamba,
Nimenenepa sana, nimepitiliza, mbona nini? Useme ni kwamba unajua
na unajua kama kitu kipendi lazima tu utakitafutia alternative hata kabla mtu hajakwambia.
Yeah. Halafu kitu kingine ambacho kitakuja huwa kinambadilisha mtu, yeye hawezi akaamua sasa hivi kwa sababu anajua mbona niko sawa tu na ni mwepesi, naweza nikaruka, napiga show fresh, naimba nini, lakini siku akija akipata changamoto fulani kwenye muziki wake, mwanangu sasa nikianza kupiga nikiwa napiga show jukwani, mwanangu nakuwa napumua sana, yani kama vile nataka kukata moto.
Na hema sana.
Lakini ukiangalia by the way, hata ukiangalia kwenye ile listening part yake, mshikaji alikuwa anaimba, anaongea, anasema yani anavuta pumzi, anasema mshikaji huyu tayari unene umesha Umeshaanza kumzidia, inabidi afanye mazoezi. Kwa hiyo hapo nahisi itamsukuma yeye kwanza kufanya mazoezi ili kuweza kuweka mambo sawa. Endapo ataanza kushindwa kuperform jukwaani, anahisi kama vile anawahi kukata moto, atafanya mazoezi mwenyewe apungue.
Sasa kwamba wewe ushawahi kumuona tembo mwembamba? Mnaongea.
Tushakumwona tembo mwembamba.
Sikia hata Mheshimiwa Rais alisema kwa kifua hicho.
Tembo. We halali ni we kweli ni tembo. Kwamba hakuna tembo mwembamba, kwa hiyo tembo lazima awe na mwili. Haya bana, siku hiyo anagawana majina, yeye akaamua kuchukua tembo na mwili kweli umeshakuwa tembo nyumba.
Sasa kwamba sisi kama mashabiki wa kindakindaki hatuangalii tumbo, tunasikiliza magoma aina ya aina kubwela. Kwa sababu kwamba sema wewe, maana uelewi mdogo kwa baadhi ya watu. Uelewa mdogo kwa baadhi ya watu. Kwa sababu kwamba hivi jamani, mnamjua Rich Forever Rick Ross au mnamsikiaga? Basi mwacheni Jeshi Harmonize ale zake bata, anenepe tena anenepe kabisa.
Kwa sababu Rick Ross naye pia akanenepa. Sasa unaona Rick Ross alipitiliza naye akabidi akaenda kupunguza mafuta mwilini akatoa, asivi ndo kashabakia hivyo. Ndio maana yupo mpaka na kina Hamisa, lakini kipindi cha nyuma alikuwa ni too much. Ilibidi akapunguze naye mafuta.
Huyu hapa sasa kwamba WCB for life, Konde ushaanza kufeli, wataondoka mmoja mmoja tu, sisi tuko hapa tunatazama. Kwa sababu kwamba cheki pimbi, kwa sababu kwamba kwani wakiondoka yeye anapungukiwa na nini? Yeye lebo yake pamoja na jina lake pamoja na pesa zake na utajiri wake bado vitabaki pale pale. Mbona haujiongezi au lebo ya nini eti? Hebu naombeni mnijibu basi.
Okay.
Kwa sababu kwamba WCB alafu waje huku mnafanya nini aisee? Mbona mnakuja kutupigia kelele hapa? Kwa sababu kwamba wewe mtoto wa mama, wewe mtoto wa mama ntilie, umefuata nini huku kwenye Team Konde Gang?
Okay. Kwa Harmonize unajifanya kumjua jua wakati nyie ni watu wa Wasafi, bakini kule kule kwenu. Huku unajia nini kwa mfano? Sawa.
Kwa sababu kwamba bosi mkubwa town. Kwa sababu kwamba tuna saa, hereni, miwani, cheni na vingine vingi vya kupendeza. Karibuni. Okay. Huyu hapa anasema kwamba brother hapo anza gym brother. Konde Gang forever.
Okay.
Konde Gang forever. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Harmonize hapa pamoja na Brianna mpenzi wake, naye ameweza kuondosha comment yake, anamuita baby. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily.